منازل قد أنزلوا. فقالت في القبور دفنوا لكوا الله ما عملوا. لا إله إلا الله. فحل القلب يبكي دما وحل الدمع ينحمل. على أموري أراه مضى وقد وافاني.
Jumamosi ya leo asubuhi hii kuwepo hapa kwa ajili ya dua ya mzee wetu, ya kiongozi wetu, ya ndugu yetu, ya shujaa wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Napenda kushukuru wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmewezesha dua hii kuweza kufanyika na kuweza kufikia hapa ambapo tumefikia. Wote ambao wameshiriki kwenye kusoma tukiongozwa na wazee wetu hapa, wote ambao wameshiriki katika kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Vile vile niwashukuru sana viongozi wenzangu ambao nimeambatana nao, makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar Bab Juma Duni Haji, ndugu Bimani ambaye amezungumza hapa, wajumbe wa kamati kuu, wabunge, wawakilishi, wabunge wastaafu, wawakilishi wastaafu, mratibu wa chama hapa Pemba, viongozi wa serikali ambao ndugu Bimani amewataja, na wananchi wote na waumini wote ambao tuko hapa, ninawashukuru sana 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 kwa hili jambo ambalo tumelifanya. Ni wajibu wetu sisi ambao bado tuko duniani kuendelea kufanya dua na kutoa sadaka kwa ajili ya wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Mara ya mwisho ambapo nilizungumza hapa ilikuwa ni wakati tunamsitiri mzee wetu. Nachopenda kurejea katika yale niliyoyazungumza ni kwamba mimi kama kiongozi wa chama na viongozi wenzangu tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja, na Mwenyezi Mungu atujalie tusikengeuke katikati, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana, tuendeleze mapambano ya kudai haki, tuendeleze ndoto ambazo mzee wetu Maalim Seif alikuwa nazo za kuitaka Zanzibar yenye umoja, yenye maridhiano na Zanzibar yenye maendeleo. Na kwa hakika mpaka sasa Mwenyezi Mungu ametuongoza vizuri na tunakwenda vizuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa alhamdulillah tunakwenda vizuri. Endeleeni na dua zenu na sisi tutaendelea kuwa nanyi. Na pale ambapo tutaona mikwamo popote, tutakuja, tutazungumza nanyi, tutashauriana nanyi namna gani ya kuweza kuondokana na hiyo mikwamo. Lakini mpaka sasa alhamdulillah tunaendelea vizuri. Nyinyi mna tudai sisi kwa sababu mlimtoa mtoto wa hapa kwa ajili ya kupigania haki, sio haki za Wazanzibari peke yake, bali haki za Watanzania wote. Na huyo mtoto mliyemtoa hakuchoka toka ameanza kupigania haki mpaka mauti alipomfika. Hamkupata muda naye wa kusema kwamba sasa amestaafu, amekuja nyumbani, amekaa nyumbani, amepata muda wa kuwa nanyi. Muda wote alikuwa kwenye harakati, muda wote alikuwa kwenye mapambano, muda wote alikuwa mstari wa mbele akiongoza mapambano. Tuna deni kubwa sana kwenu.
Aliyasema hayo mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe huko Nyali wakati wa hitima ya kumwombea Maalim Seif Sharif Hamad. Na kwa upande wa wanachama wa chama hicho wamesema wataendelea kuenzi kile ambacho Maalim amekianzisha.
Tukawa hapa Nyali Mtambwe kumwombea dua na Khalili marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Inshallah Mwenyezi Mungu dua zetu azikubali, amuondoshee adhabu ya kabri, amfufue katika waja wema, amuingize katika pepo, na sisi atusamehe makosa yetu, atutie katika pepo inshallah. Nachukua fursa hii fupi ili nitekeleze ile kazi ambayo nimetakiwa nifanye. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Unguja, waliotoka kusini ya Pemba, kaskazini ya Pemba, sote kwa pamoja alhamdulillah, na neema ya masika yametukutanisha hapa, ametukutanisha hapa kwa ajili ya dua hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kutubariki. Napenda nitambue uwepo wa afisa mdhamini ofisi ya makamu wa kwanza rais Mheshimiwa Ahmed Abubakar, vile vile afisa mdhamini ofisi ya habari, vijana na utamaduni Mheshimiwa Salim Ubwa Nasor kwa upande wa serikali, na wengineo ambao wamo humu kwa niaba ya serikali ambao wamekuja. Lakini vile vile mutambue kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Tumeondokewa na kiongozi wetu shupavu, mwadilifu, mpenzi wa watu, kiongozi ambaye kuwa ni pengo kubwa, hata likazibwa basi haliwezi kuzibika kwa haraka sana. Kwa hivyo tuombe dua kiongozi aliyechaguliwa ashike nafasi ya Maalim, japokuwa kiatu chake hakitokuwa sawa sawa, lakini ajitahidi. Mwenyezi Mungu inshallah atamsaidia, na sisi tuko pamoja naye kushirikiana inshallah.
Sharif Hamad. Leo tumesoma 40, tunashukuru japokuwa kulikuwa kuna hali ya mvua, lakini watu wamejitokeza kwa wingi, na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie kiongozi wetu huyu, amuingize peponi bila ya hisabu. Tunamwomba tena Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake liwe ni miongoni mwa viwanja vya pepo, na amjalie kila la kheri, na si atupe husnul hatima. Nashukuru.
Tumehitimisha siku ya 40 ya kifo cha mpendwa wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri katika safari yake hiyo, amfutie madhambi yake, amsamehe makosa yake yote, na inshallah amlaze mahala pema peponi biidhnillah. Sisi tunachoahidi wanachama wetu kwamba pamoja na kwamba Maalim Seif ametoka, lakini kilichokufa na kuzikwa ni kiwiliwili chake tu. Mawazo, fikra, busara na maazimio yake yapo pale pale, yako pale pale na yataendelea kudumu milele. Tunachoahidi wanachama wetu katika hili, kutokuwepo kwa Maalim Seif si kuvunjika kwa harakati za chama chetu. Sisi inshallah tunaahidi wanachama wetu kwamba chama kitaendelea kuwepo na tutakuwa nao karibu kuanzia hapa Nyali, Wete, Micheweni, Msuka, wapi Unguja, Dar es Salaam na bara kwa ujumla. Tutahakikisha kwamba chama chetu kinaimarika biidhnillah. Kwa hivyo wanachama wasiwe na wasiwasi, kaondoka Maalim, lakini tayari katuwekea daraja, katuelekea daraja la kupita ili kuelekea katika Zanzibar huru na mamlaka kamili. Inshallah kwa uwezo wa Allah, kwa kushirikiana na viongozi wetu, makamu mwenyekiti wetu Babu Juma Duni, naibu katibu mkuu Zanzibar, naibu katibu mkuu bara, kiongozi wetu mkuu wa chama, kwa kushirikiana nao biidhnillah tutahakikisha kwamba chama hichi kinaendelea kuwa na kasi, kitakwenda kwa mwendo kasi biidhnillah, na uchaguzi unaokuja 2025 panga pangu wa kafu itaingia ACT Wazalendo, ACT Wazalendo itaingia madarakani kuanzia hapa Zanzibar na ile ikulu ya kule Magogoni biidhnillah.
Nipo hapa Mtambwe, tumekuja kwa ajili ya kumtakia kiongozi wetu Maalim Seif dua, na alhamdulillah tumekamilisha. Mwenyezi Mungu inshallah amwike mahala pema, na pia tunashukuru katika juhudi zake zote na ahadi zake alizokuwa akitupa katika mitandao mbalimbali. Pia alifika kuzungumzia Maalim kwamba walimu wa vyuo wote pia vile vile hatutowafanya kwamba ni mayatima.
Wanafunzi wa vyuo wote, walimu wote tutawafanya na wao wawe na mishahara sawa sawa na wafanyakazi katika serikali. Kwa hiyo tunamuomba makamo mwenyekiti, makamo wa kwanza wa rais, suala hili kwa vile amerithi yeye.
الرجيم. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.